Ni Jumamosi Agosti 6, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limesema magari yote yatakayotenda uhalifu ikiwemo kuvuka taa nyekundu hata kama hakuna askari wa usalama barabarani yatakamatwa ndani ya siku 7. Kwa taarifa zaidi ungana na Rahel Chizoza ambayo taarifa yake hii inasomwa na Asia Matona.
Kwa mbali ni picha ya Afande Ashrafu Shaban, moja kati ya maaskari wa usalama barabarani mwenye kufanya kazi yake kwa furaha muda wote. Lakini licha ya jitihada zinazoonyeshwa na askari huyu, imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu kupiga simu kwa viongozi wa ngazi za juu baada ya kukamatwa na askari wa usalama barabarani wakitenda makosa mbalimbali. Koplo Grace Mnong'one ni miongoni mwa askari wanaokumbana na kadhia hiyo na kuamua kuvunja ukimya.
Majuzi nikiwa Magomeni polisi, kuna gari nilikamata, akajitambulisha ni ofisa, lakini hakusema ni ofisa gani. Kwa nini mimi nilijitambulisha kwake kwamba ni Corporal Grace, yeye ashindwe kujitambulisha?
Wewe kama ni koplo, kuna sergeant mpaka kufikia ngazi ya naibu IGP na IGP. Ukiona yamekufika kooni, yateme kwa viongozi wako. Narudia tena, hakuna ambaye yuko juu ya sheria za nchi hii.
Ni wakati wa mkutano baina ya uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani na askari hao, ambapo naibu waziri wa wizara hiyo Hamad Masauni amesema wanalenga kupunguza ajali, huku naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Stephen Ngonyani akishauri kudhibiti ujenzi pembezoni mwa barabara.
Tumewaambia kwamba lazima sasa hivi tuweze kuwa wakali zaidi katika kusimamia sheria na bila kumwonea haya mtu na bila kumpendelea mtu, lakini bila kumwonea mtu vile vile.
Tatizo la watu kila mahala wanafuata barabara ikiwa nzuri, watu wanakuja kujenga barabarani, na wengine wanajenga hata ndani ya road reserve ile zaidi mita 30 kila upande, bado wanajenga humo.
Wanaovuka taa nyekundu hata kama ni usiku nao kukiona, kama anavyoeleza kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Mohamed Mpinga.
Aidha ni chombo cha moto, ni pikipiki au gari, tukishajua namba kwa kuwasiliana na wenzetu wa mamlaka ya mapato TRA, tunaweza kujua anapokaa, namba yake ya simu, kwa ni rahisi kumtrace na kuweza kumpata.
Katika mkutano huo pia imeelezwa kwamba tayari mpango wa kuzifanyia marekebisho sheria za usalama barabarani umeanza kutekelezwa, ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya kupunguza ajali.
Dereva fuata sheria nazo kanuni
Haya, ole wenu mnaopenda kuvunja sheria za barabarani. Mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi amewatahadharisha wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama wamachinga katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam kujiepusha na siasa na badala yake amewataka kujikita zaidi katika biashara zao. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Fahari ya kijana ipo katika nguvu zake, kwani damu huwa bado inachemka na hivyo kuwa tayari kupambana na mazingira ya kila aina. Ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni akiondoka eneo la Mwenge na kugeuka kivutio kwa wafanyabiashara wadogo wa eneo hilo. Kabla ya kuondoka eneo hilo, mwenyekiti wa wamachinga wa Mwenge ameeleza kuwepo kwa baadhi ya wenzao wanaoshinikiza siasa eneo hilo na kuwepo kwa uwezekano wa kuzuka kwa vurugu.
Kumbukeni, Mwenge hatuko rasmi, tusilete mambo ya siasa. Ukibandika kafu, mimi nitabandika CCM, mwingine atabandika Chadema, mwingine ACT. Mwisho wa siku tunaingia katika mambo ya siasa. Hivyo naombeni bendera hii muitoe.
Baada ya kuyasikia hayo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni akatoa tahadhari kwao kujiepusha na siasa.
Wananchi hawana shida na kadi na bendera za vyama, wana shida na maendeleo. Msiruhusu watu wawagawe katika misingi ya kisiasa, msiruhusu watu wawagawe katika misingi ya dini wala makabila.
Ombi jingine lililotolewa na wafanyabiashara hao wadogo wa eneo la Mwenge ni daladala kuruhusiwa kushusha abiria eneo hilo, na hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya.
Waliondoa stendi, hawakuondoa machinga, si ndio? Tulifanyie kazi hilo ombi lenu ambalo mmeliomba la mabasi kushusha hapa. Na mimi niwaahidi tu kama hawatonipa sababu za msingi, ombi hilo tutalitekeleza.
Wafanyabiashara hao wadogo maarufu kama wamachinga wamekabidhi msaada wa vifaa vya shule yakiwemo madaftari yenye thamani ya shilingi milioni 7.
Asante Ntibashima pamoja na Jacqueline Kombe. Serikali imeliagiza Baraza la Usimamizi na Udhibiti wa Mazingira NEMC kuliandikia hati ya zuio la siku 7 shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa kushindwa kutimiza majukumu yao ya kudhibiti maji taka. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Asia Matona.
Hati hiyo ya zuio inaliagiza shirika la DAWASCO kutoa maelezo ya sababu iliyowafanya kuelekeza maji machafu ya viwanda katika maeneo ya mito na makazi ya watu bila kuyatibu, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Aidha, shirika hilo linatakiwa kutoa sababu zinazowafanya kushindwa kusimamia majukumu yao na namna shirika litakavyojirekebisha.
Namwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC amwandikie mkurugenzi mkuu wa DAWASCO hati ya zuio ya muda wa siku 7. Tuwe tumeshapata maelezo ya kutosha ni kwa nini DAWASCO imeshindwa kutoa huduma stahili ya maji taka licha ya wadau wanaohusika wanachangia fedha hizo kila mwezi.
Mratibu wa mazingira NEMC kanda mashariki Jafar Chimgege ameeleza kuwa katika ziara hiyo wamebaini namna DAWASCO imekuwa mdau mkubwa wa uchafuzi wa mazingira.
Miundombinu ya wenzetu wa DAWASCO pia kwa kweli mingi haiko katika hali nzuri. Hiyo ni changamoto zima ambalo linatukabili katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme, nitoe wito, kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake.
Yakitoka kwenye matumizi yanakwenda mto Msimbazi, na kibaya zaidi mto Msimbazi kule kuna watu wanalima mchicha. Haya maji yana chemical fulani, wale wanamwagilia mchicha na ile michicha tunakula sisi walala hoi. Kwa hiyo bado ni tatizo.
Baadhi ya wamiliki wa viwanda ikiwemo kiwanda cha rangi cha Sadolin na kiwanda cha juisi cha Azam Bakhresa wamemweleza Waziri Mpina kuwa wamekuwa wakilipa DAWASCO fedha kila mwezi kwa ajili ya maji ya viwanda.
Na kweli tutaungana na hii serikali kufanya hayo mambo yote ili tuboreshe mazingira na watu wanaokaa karibu in the surrounding areas wafurahie.
Tutahakikisha tunatunza mazingira yetu ili nayo mazingira pia yatutunze na kuweka na pamoja na kusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Tunashukuru sana.
Huu ni mwendelezo wa ziara za Naibu Waziri Mpina ambaye anakagua namna viwanda vinavyochangia uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini.
Na wanawake wajasiriamali wanaofanya biashara zao nje ya nchi wametakiwa kupambana na changamoto zinazowakabili ili kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Taarifa ya Riza Jedius inasomwa na Haris Kapiga.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, walala walala walala
Ni utunzi wa kuhamasisha na kuwataka wanawake kufanya kazi kwa bidii kutoka kwa mwanamuziki na mbunge wa viti maalumu Vicky Kamata. Licha ya serikali kuhamasisha Watanzania kuchangamkia fursa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa upande wa biashara, imeelezwa kuwa bado wanawake wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Cecilia Fungameza na Betha Andrew ni miongoni mwa wajasiriamali ambao wanaeleza mikasa wanayoipata, likiwemo suala la kuomba rushwa ya ngono wanapokamatwa na wengine wakipewa ujauzito bila kupenda.
Kuna kipindi tulikuwa tunapita njia zile za panya, tukikamatwa tunanyang'anywa mizigo, aidha tunatozwa ushuru mkubwa tofauti na bidhaa tuliyopeleka. Wakati mwingine tunaombwa mpaka rushwa ya ngono.
Nimejua jinsi ya kupita mpakani na kupitisha bidhaa, kulipa kodi, kuwa na vibali maalum vya kuvuka mpakani.
Nasim Losai ni mmoja wa waandaaji wa mafunzo ya ujasiriamali wenye tija kutoka taasisi ya Foundation for Civil Society. Anaeleza kilichowasukuma kutoa elimu kwa wanawake hao.
Mara nyingine wanakutana na changamoto za kutoa rushwa ya ngono. Kwa hivyo pia tunawajengea uwezo waweze kujitambua, waweze kutambua haki zao, lakini pia waweze kufahamu njia sahihi za kulipa kodi.
Ni wakati sasa wa serikali na taasisi mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu kwa wanawake kuweza kutambua haki zao wanapofanya biashara nje ya Tanzania.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumwangalie Mwewe ameelekea maeneo ya wapi leo.
Ndugu zangu, leo weekend ya Swaiba wako Mwewe imeenda murwa kabisa. Ndiyo, imeenda murwa baada ya wahusika kutekeleza kile jicho lake lilichoona. Akiwa angani katika eneo lake la kujidai, awali Mwewe alishuhudia hali hii. Hebu angalia mwenyewe, umeona eh? Hali ilikuwa tete kwelikweli. Wakati maeneo mengine maji yakiwa bidhaa adimu, hapa mtaa wa Pundamilia karibu kabisa na kanisa la Katoliki eneo la Mwenge, maji yalikuwa yakimwagika hovyo hovyo baada ya bomba la maji kupasuka. Jicho la Mwewe likashuhudia, likasononeka na kujiuliza maswali, kwa nini eneo hili lipo hivyo? Lakini Mwewe amejawa na furaha. Ndiyo, amejawa na furaha baada ya kushuhudia eneo hili likiwa halitiririshi maji tena, limekauka kabisa baada ya wahusika kuziba bomba lilokuwa likimwaga maji hovyo. Leo Mwewe hana maneno mengi zaidi ya kuwashukuru wahusika baada ya kuchukua hatua. Asanteni, asanteni sana wahusika kwa kusikia kilio cha wakazi wa eneo hili. Akiwa mwenye furaha, mbawa zake hewani, taratibu mtaa wa Pundamilia anaruka zake Mwewe huyo.
Mwewe huwa anafurahi sana jicho lake likionekana halafu likafanyiwa kazi. Basi tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.